Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Sasa leo niko njiani napita kuelekea kwenda Dodoma. Nimetokea Bukoba na nilikuwa na ziara yangu ya muda mrefu, karibu wiki 3 sijarudi. Kwa hiyo tunarudi Dodoma kwa ajili ya shughuli za kibunge ambazo zinaanza siku ya Jumatatu. Sasa wakati napita hapa nikawa nimempigia simu rafiki yangu BASHE nijue yuko wapi. Akaniambia, bwana, niko hapa hapa, basi pita usalimie. Akasema sio jambo baya kupita kusalimia. Nilikuwa namuuliza BASHE, ulikuwa unafanya nini hapa? Akaniambia alikuwa anaainisha na kuelezea mpango wa maendeleo wa miaka 5 wa mji wa Nzega. Jambo hilo ni jema sana, na ni jema kwa sababu mimi namfahamu BASHE miaka 5, tumekaa naye bungeni, nafahamu uwezo wake, nafahamu jinsi anavyofuatilia miradi ya Nzega. Hata mara tu baada ya mimi kuteuliwa upande wa TAMISEMI, siku ya pili tu akaja ofisini kwangu. Sasa miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya barabara, TARURA, yote akaja pale kwangu. Kwa hiyo yuko spidi kweli kweli. Nikamwambia kaka, mbona hata mimi ofisi yenyewe sijui unaspidisha hivi? Anaambia unajua haya mambo ni haraka haraka. Kwa hiyo uwezo wa BASHE kwenye kufuatilia mambo ninaufahamu vizuri kabisa. Lakini ili BASHE afanikiwe ni lazima apate ushirikiano kutoka kwenu, kuanzia katika ngazi ya chama chake, upande wa serikali kwa maana ya mkurugenzi na watumishi wote, apate ushirikiano kutoka kwa madiwani. Mkifanya hivyo as a teamwork, Nzega kufanya mabadiliko makubwa inawezekana. Kwa hiyo ombi langu kwenu, umoja na ushirikiano kwenye kutenda kila jambo. Hiyo ndio siri ya mafanikio ya kwenu. Lakini mnapomsaidia ndugu yangu Hussein BASHE, vile vile mnakuwa mnamsaidia rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kama kuna mtu ana nia njema na hili taifa ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hii huwa naieleza kila mara. Watu huwa wanafikiri mtu ili awe na nia njema ni lazima agawe pesa kwa kila mtu. Hapana. Ndio maana kwa wale Wakristo wenzangu wanafahamu, Yesu alisema, mnakumbuka ile alisema, mfundishe mtu kuvua samaki, usimpe samaki. Anachokifanya rais wetu, anafundisha sisi namna ya kuvua taifa litakalojitegemea baadaye, taifa litakalokuwa na uchumi wake imara. Kwa hiyo malengo yale lazima yatafsiriwe na sisi viongozi ambao tunamsaidia, lakini yashuke chini mpaka kwenu. Kwa hiyo kwangu siku zote nikienda mahali popote ni kuwaomba viongozi wote kutoa ushirikiano na kumwombea rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo pamoja na yote haya yanawezekana tu endapo sisi tutakuwa wamoja. Sasa mimi ninaamini kikao cha leo kitakuwa na mafanikio sana endapo kila mmoja atatimiza wajibu wake. Shida ambayo mimi nimekuwa nikiiona kwenye mizunguko yangu ya hizi kama wiki 3 ambazo nilikuwa kwenye ziara za kikazi, watu wengi hawawajibiki ipasavyo. Watu wengi ni mabingwa wa kulaumu. Hilo ndilo nililojifunza. Watu wetu wengi wana excuse sana. Yaani mtu ukimwambia wewe umeshindwa kutimiza wajibu wako, anaanza kujitetea. Unajua bwana, nilifiwa na mtoto, si nikafanya. Hujatimiza wajibu wako. Watu wa excuses. Unakuta mtu anafanya makosa ni kujitetea tu. Lazima tutoke kwenye hiyo mindset. Tuwe na mindset ya kufanya kazi, ku show direction ya wapi tunataka kwenda na wapi tunaenda kuelekea.
Tuwe watu wa kutoa ushauri na way forward. Tusiwe watu wa kusubiri BASHE akosee ili tukamhukumu katika uchaguzi ujao. Hilo sio sawa. Na tuwaeleze watu, BASHE hatakuwa mbunge wa milele kwa jimbo hili, wala Silinde wala mtu mwingine yeyote. Nimempendeza Mungu kwa wakati wa sasa, sisi tumekaa hapo kwa wakati wa sasa ili walau tusukume gurudumu kwenda mbele kwa kiwango fulani, na muda utakapofika watapokea vijiti wengine. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye nia ya kukwamisha, yani unapomkwamisha BASHE au unanikwamisha mimi Silinde au unamkwamisha Rais Magufuli, humkwamishi yeye kama individual, mtu mmoja, unakwamisha kizazi chako na taifa lako la baadaye. Na huo ndio udhaifu mkubwa wa kwetu sisi, niseme sisi watu wa ngozi nyeusi, hiyo ndio weakness yetu, kwamba lazima nimkwamishe huyu ili akishaanguka uchaguzi ujao tutamshinda. Lakini kumbe unapomkwamisha huyu, miradi ya maendeleo inaposhindwa kufika katika eneo lako, inapokosa maji, barabara, sijui elimu, afya, wanaopata shida ni wananchi wote. Na jukumu la sisi viongozi ni kuleta tumaini kwa wananchi. Hilo ndio jukumu letu. Sasa hilo tumaini sio sisi peke yetu tunaweza kulitekeleza, ni kwa kushirikiana na nyinyi.